Lakini kazi nimekuwa nikiziona kwenye mtandao, kuna baadhi ya video nimekuwa nikiona, na leo wakati kuna unakuja, imetumikia pia kwenye mtandao kuangalia, akasema, "Ah, kumbe naye anakaa mtoto mdogo lakini ana ngoma nyingi." Hebu kwanza tuanzie hapo kwa Liz. Kwa yule mtu anakusikia pia kwa mara kwanza, Liz haswa nani, ametokea wapi kwani?
Liz ni msanii kutokea Kenya, Nairobi. Nafanya mziki ya Afro, Afro Bongo ama Afro Kenyan. Yes.
Afro Bongo ama Afro Kenyan. Safi. Umekuwa kwa muda gani kwenye industry?
3 years now.
Oh, 3 years tangu umeanza. Akimwili mtu akiona anakuona mdogo mdogo.
Mtoto mdogo sana.
Uwaga wanasemaga wasemagi, lakini labda kama unaweza sema una umri gani?
Uko na Sweet 16.
Yeah, sweet 16 forever.
Aseme basi, unajua nataka kujua pia. Bado Liz yuko shuleni ama ashamaliza mambo ya shule?
I'm graduating next year. Yeah, so nimemaliza mambo ya shule.
Oh, unamaliza next year.
Yeah.
Umesomea IT.
IT.
Safi sana. Kwako imekuwaje kuwa kwenye industry for those 3 years ambazo umekuwa kwenye game, imekuwaje kwako?
Industry imekuwa challenging, but bado industry imekuwa na like imekuwa na growth as much as imekuwa na challenges, imekuwa na growth pia, so siwezi sema imekuwa mbaya sana and nimeona growth till penye nimefika sahi. Yeah.
All this time ulikuwa uko shuleni na bado unafanya muziki.
Yes.
So ilikuwa una balance vipi hivi vitu vile, kwa sababu vyote vinahitaji muda, muziki unahitaji time, masomo pia inahitaji time.
Masomo pia inahitaji time.
I had to balance, but my first priority, sitawadanganya, was music, so nilipea muziki concentration mingi zaidi. Yeah.
So why IT basi? Na si tunge deal tu na music peke yake?
Music peke yake.
Nilisema sitaki kusomea mziki shule kwa sababu na feel najua sanaa, so acha nifanye sanaa huku nje, then nisomee kitu ingine inaweza come in handy.
Lakini wakati ulianza pia usanii, ile jina la Liz Bleey ni lako haswa ama ni jina la usanii?
Liz ni yangu, but Bleey nilipewa na my manager. Yeah, it means blessings.
Oh, Bleey, it means blessings.
Oh.
Yeah.
Lugha yapi hiyo?
Bleey.
Lugha ya kisanii tu.
Ama ni sheng sheng?
Oh, Bleey.
Blee, blessing Blee.
Sawa. So kwako imekuwaje? Unasema sanaa unaijua. So ukaona tu achofanya IT. IT was it labda ni msukumo wa wazazi, msukumo ama mbona basi kama tuache tufanye pia IT?
Yeah, msukumo wa wazazi, lazima wazazi pia waone mtoto anasoma. So yeah, we had to choose something. So yeah, IT was the only option I had.
And they were comfortable kwamba utaingia mambo na muziki?
Not at first, but sahi, yeah, wako comfortable nayo.
Supporting.
Si vile, lakini iko.
Oh, iko tu.
Inachezea chezea tu hapo.
Uko kwenye industry ambayo kiukweli kabisa tumeona watoto wa kike wanakuja wakiwa na uwezo mkubwa, lakini ku maintain kwenye game inakuwa ni ngumu, yani wachache sana, kwa sababu mimi nisha host kwa muda ambao nimefanya, sha host ya wasanii wa kike wengi, lakini wengi saizi nikiulizwa kweli siwaoni tena kwenye industry. Kwako wewe imekuwaje kwanza kuwa kwenye such a competitive industry na msanii wa kike, considering that?
The industry ya msanii wa kike, kama wewe ni msanii wa kike kwenye industry utakapitia, lakini inataka ukuwe na thick skin, inataka ukuwe na nguvu ya ku endure anything that comes your way, kwa sababu unapata the male figures in the industry want a lot from you. Yes, and if you can't give, unapata usaidiwi venye unafaa kusaidiwa, but yeah, mi nimevumilia tu na nikajipa nguvu.
Umegive. Oh, umegive ama imekuwa?
Umegive it all.
Sija give, no. No, sija give anything. So I just said that I'm not going to use my body for anything.
Yeah.
If itajipa tu siku moja itajipa.
Itajipa.
Em
Yeah.
Ikikataa itakataa.
tubaki hapo kidogo. Umesema mambo na body. Hivi ina maana kuna baadhi ya watu ambao washaisema labda wanataka kitu fulani ndo wakusaidie?
Yeah, watu ni wengi wamesema hivyo. Yeah, siwezi wataja tu.
Huwezi wataja.
Yeah.
Sawa, usiwataje.
Usiwataje hata.
Tukiachana nao. Challenges zingine ambazo umepitia kama msanii wa kike ni kama gani?
Challenges kama msanii wa kike, apart from hiyo ya watu kutaka kutumia your body, ni kuna watu wana kuangalia and they're like, huyu ataenda mahali, venye umesema wasanii wa kike hawaendi mahali kabisa.
Nawezi.
So unasikia mwingine anasema huyu atapata mimba mziki ishe, vitu kama hizo. But as much as watu wanaongea hivyo, nimejiambia kuwa I'm going to prove everyone wrong. I want to do something that no one else has done. I want to go international. So maneno yao hayaniumizi.
Na ya kukatisha tamaa pia.
Kabisa.
Yeah.
Lakini ni kitu gani kile ambacho ulifanya wakati ulikuwa unaanza muziki? Because looking at your songs actually, ulianza collab pia na B Classic. Like water, eh? Na B Classic.
Mlikutanaje na B Classic na akina Shanti Bobo? Like unaingia kwa game lakini collab zenye unafanya na wasanii ni wale wasanii wa bigi sana.
So my manager akona convincing power.
Oh.
But B Classic amekuwa rafiki ya my manager. Shanti Bobo pia tulipatana tu, industry nayo ni ndogo, mnapatananga tu, like it's very easy kupatana na mtu. Ulipatana naye jana, unampatana naye kesho, unapata mmefanya kazi. So tukapatana tu and we worked on something then people like wasanii, they like what I do, like my music, and they're like, we can try do something pamoja, and wako sure that tutatoa kitu kali.
Oh.
Ah, ndio hivyo.
Yes.
Safi sana, tuko naye Liz Bleey ambaye yuko na kazi mpya ambayo amefanya na Trio Mio, pia tutakuwa naisikia hapa. Mastori ni mengi tutakuwa tunaongea naye. Lakini kikubwa pia tunarudi pia kuja kutoa hela, kwa hivyo usicheze mbali. Yes. Tuongelee baadhi ya ngoma ambazo ushafanya, ameongelea story na collab. Lakini kwako unafikiri kwa hizo miaka 3 ni ngoma gani unahisi hii ndio ilikuja ikakutambulisha vizuri kama Liz Bleey?
Ngoma yangu inaitwa Mwenyewe, it's a single song. Yeah, that song naweza sema ilikuwa na baraka zake. Yeah, ilinisaidia sana.
Hiyo ilitoa lini?
This year. It was like, yeah, my project before my hizi two projects zimekuja.
Oh, this year.
So yeah.
But pia ngoma ya gita ilikuwa poa sana.
Yeah, gita pia ilikuwa
Afanya nani hiyo?
Gita pia ilitambulika.
kali sana.
Alifuta ngoma ya gita.
Afanya peke yake ama?
Yeah, single.
Aha.
Single.
Ni msanii ama ni nani hasa anakuinspire kwenye ikija mastori na muziki?
I'm inspired mostly na wasanii wa Tanzania pia wa Kenya, but naweza anza na Tanzania. Napenda Nandy sana, namsikiza sana. Na feel like amenimentor kimziki, hata kaa nijui amenimentor kimziki, like nikiangalia kazi zake I wanna be where Nandy is.
Yeah.
So yeah, Nandy.
Aha.
Kenya nampenda Jovial, namsikiza Jovial.
Hata wakati nasikia kazi hapa kikweli nilikuwa nataka kumwambia, labda nikafikiri nikimwambia atakasirika. Yaani nimemsikia nikasikia Jovial mwingine.
Walai.
Yeah, namsikiza Jovial.
Yeah, ushaambiwa hivyo before.
And yeah, nimeambiwa namsikiza Jovial, namsikiza Nadia Mukami.
Aha.
Yeah.
All right.
Sarwa Manyaru.
Yeah, nasikiza Sarah Manyaru.
Sasa bwana tuko naye, atapiga naye story Liza. Zidi kusikiza. Unasikiaje ukifananishwa na, yani ukitukia mtu anafananisha wewe na Jovial, unajisikiaje?
Jovial ni mkali, so nikifananishwa na Jovial najua mimi ni mkali.
Unaona basi unachezea mle mle.
Najua I'm on the right track.
Alright.
Yeah.
Safi. Kwa muda ambao umekuwa umesema so far ni 3 years. Kwa wewe mwenyewe ukiangalia steps ambazo umemake, unahisi kuwa umeongelea sana kuwa on the right track, lakini let's talk about achievement. Unahisi kuwa kile ambacho kwa umetarget ku achieve so far umekipata?
Bado sijafika penye nataka kuwa, but I feel like I have achieved vitu ambavyo sikudhani nitaachieve.
Aha.
Kwanza mostly this year nimeachieve kitu sikudhani naweza achieve.
Aha.
So my collaboration with Trio Mio, it was not like something that we planned, but it came through and we are so, so happy.
Kwa mfano kama gani? Aha. Aha.
So yeah.
Hiyo tunakuja kuongelea story na hiyo collabo ama kumshirikisha Trio Mio. So ulikuwa unasema baadhi ya watu ambao wanakuinspire ni hao, lakini unasema bado haujafika penye unataka. Unataka kufika wapi, Liz?
Venye nimesema, I wanna go international.
Aha.
I wanna get them Grammys. Najua watu wanasema si rahisi,
Ehe.
Si rahisi ya tu.
lakini najua ndafika.
Utapata. Utafika.
So far tunafanya nini kuhakikisha unajua, ndo pia tufikie hapo lazima tukuwe na malengo na vitu ambavyo jitihada ambazo tunazifanya.
So yeah.
Kama Liz, management umesema uko nayo. Mnafanya nini kuhakikisha kuwa hivi vitu vinakuwa achievable?
Kwa saa hii tunataka tusukume mziki, tuingie Kenya vizuri, tushike Kenya vizuri, tushike Tanzania, tushike East Africa.
Aha. Aha. Aha.
Step by step, step by step tutafika majuu.
Ehe, na nikiangalia actually graph yako ya music for 3 good years inaenda 3 years, yani ni ujaenda for a very long time break ndo tupatie mziki.
Yeah.
Yeah.
Nini kile ambacho unapata na kukeep that uko consistent sana sana?
Yeah, I feel like consistency is the key. Juu najua nikinyamaza kidogo mnaweza nisahau, so lazima nikuwe consistent. So yeah, lazima nishinde nikitoa mziki, lazima niwapee mziki kwa wale mashabiki ambao wananifuatilia. Lazima niwaoneshe growth penye nimetoka, penye naelekea. Yeah.
Tukiacha kufananishwa sana kama sema na hiyo Jovial, wewe mwenyewe unafikiri uniqueness yako ni gani? Strengths zako ni gani as an artist?
Okay, I feel like difference. So, okay, what is my uniqueness?
Sauti yako.
Ah, yeah, so mi si ati naimba kabisa kama Jovial. Niko na my own sound pia. Mimi kama msanii niko na my own sound. And also mziki ambao nafanya, ukiangalia Kenya, wasanii ambao wanafanya mziki ambao wanafanya ni kidogo. Unajua wasanii ambao wanasapotiwa sana ni wasanii ambao wanafanya mziki wa Arbantone, Gengetone and all that.
Si pia sasa huu ndo muziki wetu, huu ndo muziki wetu.
Basi tutawasupport. Huu sasa ndo wetu
Yeah.
Uliza DJ hapo, mwambie tunapiga hapa kina
sasa. DJ, hebu muulize.
Mziki wetu.
Jovial, tunapiga sana kina Nadia.
Hapa ni ya kupitia. The time being.
DJ ameamua kuisema hewani kabisa.
Kupitia.
So yeah, the music that I'm doing, I feel like it's a unique kind of music. So na feel wasanii wote wenye wako kwa hii genre, we are doing something unique, something different.
Yeah. Safi. Oh yeah. Now, tuko naye Liz Bleey. Tuongelee kuhusiana na hii collab ambayo umefanya na Trio Mio. Unasema ni mojawapo ya project kubwa ambazo unasema umeachieve this year.
Yes.
Mbona unahisi kuwa ni project kubwa?
Number one, Trio Mio ni msanii mkubwa.
True?
And number two, na feel like we had the chemistry. Tuliweka ufundi kwenye hiyo muziki.
Yeah.
Yeah.
Let's talk about mara kwanza labda ndo idea inakuja, kwa sababu unasema mwenyewe haukuwa umepanga kufanya naye. Ilikuwaje kuwaje mpaka mkapatana mkafanya kazi?
So we recorded the song nusu bila verse ya pili.
Wewe ndio umesha rekodi?
Tulikuwa tusharekodi. So me and my team tukafikiria sasa tutaweka nani kwenye ngoma. And yeah, we met Trio and akakubali and I was like, wow.
Oh, mmempigia simu ama mlikutana aje?
Oh, tulikutana na yeye, nilikuwa na show, I think KTN.
Unasema?
Then we were together, tulikuwa pamoja.
Yeah.
I don't remember place tulikuwa tunaenda that day, but tulikuwa pamoja. Then tukaenda a certain mall, tukaenda huko tukafanya challenge ya ngoma yangu mwenyewe. After that nikamsikizisha ngoma ingine.
Same same ngoma. Nyingine,
Then nikamsikizisha hii ngoma sasa. Then akaniambia nisijali, ataweka verse.
Kwanza hapo kwa chemistry actually, kuna time mlikuwa mna trend na Trio Mio. Watu walikuwa wanasema you guys are dating. Hebu sasa leo clear the air.
Me na Trio Mio, we are good friends. Apart from that, the relationship is complicated.
Sema bado iko complicated. Liz, nataka tukuelewe, mtuambie hapo kunaendaje?
Liz, bana.
Tuko in love lakini tuko in denial.
Wewe na Trio Mio.
Aya. Mko in love na Trio Mio lakini mko in denial.
Sijui kama tunapendana, labda tunapendana.
Lakini wewe unampenda.
Tuko na chemistry. Mimi sijui.
Ametuonyesha pete pale, sijui kama mmeiona, ni ya Trio Mio.
See, guy, no.
Sawa. Basi tubaki hapa kwa mahusiano kidogo. Sijui nitamtaja kwa sababu ni mwenzetu, lakini kuna clip fulani kuja ikatembea pia.
Hebu tumtaje tusikie.
Ya huyu jamaa anaitwa Rich World. Unajua Rich World?
Yeah.
Ule wako prank. Na akana kuuliza una boyfriend, ukataja mwenzetu hapa ndani, ambaye ni mtangazaji. Sitaki kumtaja, ni mwanangu. Lakini ukaulizwa boyfriend wako nani, akasema ni mtu fulani. Pia kwa boyfriend, kwa sababu hiyo clip nayo kuja ikavutwa.
Hapana. Ilivutwa, ilikuwa haikuwa kweli.
Liz Bleey, mbona hatukupati poa? Mbona hatukuelewi?
Hiyo haikuwa ukweli. Nilikuwa mchokoza tu.
Kuna kitu
Nilitaka acheke tu. Yaani vile
Kuna kitu ambacho unatuficha.
kuna kitu unatuficha, lakini ni sawa.
hakuna kitu naficha for real.
Kweli mambo ni complicated.
Mama ni complicated.
Acha tusiforce.
Tusiforce, tuachane nayo.
Acha pia nisiharibie colleague. Acha nifiche jina ya colleague. Acha nikanyagie chini.
Uikanyagie.
Sawa. So Liz Bleey, umefanya kazi na Trio, ni kazi nzuri, imetoka 2024, tunaenda kumalizia, siku chache zimesalia. What next? Ama hii ndio tunafunga nayo 2024?
Hii ndio tunafunga nayo mwaka.
Aha.
Yes.
Msanii gani ambaye pia ukiangalia unatamani kufanya naye kazi, kufanya naye collab?
Natamani kufanya kazi na Otile Brown, natamani kufanya kazi na Willy Paul, natamani kufanya kazi na Jovial, Nadia Mukami.
Aha.
Yeah.
Kwa hao wote ambao umewataja, kuna wenye ambao labda usha approach tayari ama ni vitu ambavyo ni watu unatamani?
Unapanga sasa.
Matamanio tu, lakini kuna mmoja nimeapproach, Willy Paul.
Aha. Aha.
Ikiingiana sawa.
Ama approach aje?
Isipoingiana sawa.
Management ama mwenyewe?
Management not.
Oh. Kwa hivyo unangojea ikitokea ni sawa.
Unapiga nayo.
Safi sana. Najua ametaka kuongea naye Liz Bleey ambaye tuko naye kwenye mjengo. Rahisi sana kupitia 0719012700. Narudia sana 0719012700. Apiga story naye Liz Bleey. Future ama what's next kwa ajili ya Ya mziki wako kwa ajili ya mafans wako?
Hii mwaka nilikuwa nimepromise my fans an EP, but mambo imefanyika, hatujafanya EP, so next year-
Eh, bana.
Mambo gani?
Mambo gani?
Mambo mengi.
Complications.
So next year, God willing, tutaanza mwaka na EP.
EP, utwite bana, tutaitoa na ukali sana.
Oi. Hello.
Mambo vipi, Clemo?
Fresh baba, inakuwaje?
Niko fiti, ni mgenge wa Wasingicho hapa.
Liz Bleey ndio huyu aponge naye.
Liz Bleey, mambo vipi?
Poa sana.
Haya manze, nimesikia sauti yako iko poa aje manze.
Asante.
Endelea tu hivyo hivyo manze, tutakusupport, tuko mbele pamoja.
Asante sana.
Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes sir.
Ah, mambo vipi, master?
Barida bosi wangu, inakuwaje, kwema?
Ah, kwema kabisa.
Yes.
Yes, please.
Yes.
Mambo vipi?
Poa sana.
Naongea na Manu kutoka Bungoma Wekeleha. Kwanza nakupongeza kwa kazi nzuri unafanya.
Asante sana.
Mimi nasema tu uendelee hivyo hivyo, kazi yako ni nzuri sana. Tuko mbele pamoja.
Thank you.
Radio Maisha, hello. Oh yeah.
Clemo.
Yes sir.
Ni Darius kutoka Kapsabet.
Liz Bleey ndio huyu aponge naye.
Liz Bleey, mambo?
Poa sana.
Amepotea. Safi, kama mbili za mwisho. Radio Maisha, hello.
Abana baba eh.
Yes boss.
Ah, kijana mdogo wetu Murang'a.
Inakuwaje pande za Murang'a, kwema?
Nishakuwa mwana nikajua kila kitu, nashukuru Mungu.
Na Liz Bleey ndio huyu aponge naye.
Yes.
Hi.
Hi.
Eh, kazi poa.
Asante sana.
Mambo hivyo hivyo.
Thank you.
Kolabo ya Willy Paul na Oti na kubali.
Aha.
Utashukuru sana, hii itakuwa kazi poa sana.
Haya.
Safi. Hii hapa mwisho kwa size. Radio Maisha, hello. Ah, imepotea, haina kesi. Ah, kwa wasanii umewataja, umesema ni kuna wengine ndio umemapproach Willy Paul. Labda kuna wale ambao usha approach wakakupatia vigezo fulani, labda kulipa ama hivi.
Bado sijapitia hiyo.
Oh, bado hajapitia.
But, yeah, but kuna wasanii wanalipisha collabos and
Umesikia tu wewe, lakini bado hajakufikia.
Yeah.
Sasa mambo yako ya mwisho kwa mafans ambao wanakusikia sasa hizi unawaambiaje? Na pia vile vile wapatie handles ambapo wanaweza kufuatilia, ambapo wanaweza pata kazi. Yes.
Kwa wale wenye wamenijua leo, naitwa Liz Bleey kwa kila social media handle, Liz Bleey, Bleey, Liz_Bleey on Instagram, Liz_Bleey on TikTok, Liz Bleey on Facebook, Liz Bleey on YouTube. Make sure you subscribe, make sure you share my new song with Trio Mio, and Liz Bleey on X. Yes.
Safi sana.
Alright.
Bwana, mimi nasema shukrani sana kwa kuja. Kazi nzuri, uwezo unao mkubwa, so tunatarajia
Thank you so much.
Tena sana.
vitu vikuje vingi.
Asante sana.
Safi.